Hapa ni katika uwanja wa ndege wa Moshi Airport, uwanja ambao ulianza kutumika mwaka 1954. Ni kipindi cha muda mrefu, lakini kipindi cha miaka ya nyuma kiwanja hiki wakati kinakitumika kilikuwa kina tija kubwa na chachu kwa taifa la Tanzania. Hapa katikati kwa sababu ya changamoto ya uharibifu wa runway na baadaye hakikuwa kimeendelezwa, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa umuhimu wa kiwanja hiki na kuona tija kubwa ya kuendeleza maboresho na hata kuchachua shughuli za kiutalii Tanzania, kama ambavyo unafahamu ya kwamba miongoni mwa sehemu ya kimkakati ni eneo la Moshi Kilimanjaro. Serikali imetenga shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa kiwanja hiki ambacho kitakwenda kuwa na tija kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Hapo awali kiwanja hiki kilikuwa kinapokea abiria 1500, 2000 mpaka 3000 katika kipindi cha nyuma, lakini katikati changamoto ya uharibifu wa runway na miundombinu nyingine ikapelekea abiria kupungua na hata mashirika ya ndege ambayo yanatoa huduma hapa yalipungua kwa asilimia kubwa. Lakini sasa hivi ambapo serikali imeshatoa bilioni zaidi ya 12 kwa ajili ya ukarabati kwa maana ya upanuzi wa kiwanja na runway, inategemea kwamba kiwanja hiki kitakwenda kupokea abiria zaidi ya 30,000 mpaka 35,000 kwa mwaka na kuongeza pia miruko ya ndege ambayo inatarajiwa kuruka hapa. LPD Tesha ni meneja wa kiwanja cha ndege cha Airport, anatueleza namna ambavyo mategemeo ni makubwa zaidi kwa kuwa na chachu kubwa ya mageuzi ya kiuchumi mara baada ya kiwanja hiki utaratibu wa kukiboresha na mapanuzi ambayo yanaendelea kwa fedha ambazo zimewekwa shilingi bilioni 12 za Kitanzania.
Siku za nyuma wakati ambapo kiwanja kiko full swing, kiwanja kilikuwa kinaingiza mpaka milioni 150 kwa mwaka. Lakini tunategemea baada ya maboresho makubwa kufanyika, kiwanja kitaanza kuingiza kati ya wastani wa bilioni 1 mpaka bilioni 1.2. Na pia mapato haya yataongezeka kwa sababu abiria sasa wataanza kuongezeka na wale wadau wenye ndege wengi watakuwa wameshaonyesha imani hapa na watarudisha ndege zao kutoka hapa Moshi, kwa sababu capacity ya ndege ambazo zilikuwa zinatumia hapa mara nyingi kwa ndege ndogo kama Cessna 208, Caravan na ndege ndogo ndogo za kuchukua watu wa 5 mpaka watu 13. Lakini tunategemea maboresho haya yakishakamilika, tutaweza kupata ndege ambayo inapata abiria 40, ambayo ni Bombardier ama ATR 42 inayotumiwa na Precision Air ambayo inabeba watu 40.
Kati ya changamoto ambazo wanapata wanafunzi wanaojifunza masuala ya usafirishaji hususan usafirishaji wa anga ni kwenye kupata mafunzo halisi, lakini uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita umeufanya katika kiwanja hiki unakwenda kuleta taswira chanya, kutatua pia changamoto ya mafunzo kwa baadhi ya wanafunzi ambao wanasomea masuala ya anga kwa kufanya mafunzo yao kivitendo, hususan kutumia kiwanja hiki cha Moshi Airport ambapo hivi sasa kipo kwenye ukarabati na serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 12 kwenye ukarabati wa eneo hili.
Mradi huu unahusisha ukarabati wa njia mbili za kutua na kuruka ndege, ambapo njia moja yenye urefu wa mita 1240 inajengwa kwa kiwango cha lami ambayo ndio hii ambayo inaonekana hapa, na upana wake ni mita 30. Na chini ya tabaka hili la lami kuna tabaka la jiwe lililosagwa kama ni tabaka la msingi ili kuimarisha runway hii iweze kuwa na uimara zaidi. Runway ya pili ina urefu wa mita 1410. Yenyewe hapo awali ilikuwa ya kiwango cha nyasi, kwa sasa tunaijenga kwa kiwango cha changarawe. Urefu ni 1410 na upana wake ni mita 30.
Huu ni sehemu ya ukarabati mkubwa ambao unatekelezwa hivi sasa kwa fedha za ndani zaidi ya bilioni 12 ambapo serikali ya awamu ya sita imetoa kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa ujenzi huu ambao umeanza mwaka 2022. Tija kubwa ni kuhakikisha kwamba uchuchumuzi wa uchumi unakuwa ni mkubwa kulingana na eneo hili la Kilimanjaro kuwa ni sehemu nzuri zaidi la kiutalii, na kama ambavyo unafahamu hivi sasa mapato yanayotokana na utalii yameongezeka. Kwa hiyo swala la miundombinu lazima liweze kutazamwa kwa jicho la tatu, kama ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan linazingatiwa hilo. Mabadiliko yamekuwa makubwa, lakini pia vile vile fursa ni nyingi ambazo hata wahusika ambao wamepata hizi fursa walikuwa na haya ya kuyazungumza.
Kupitia mradi huu sisi kama vijana tumenufaika sana, tumeweza kupata ajira na pia tumeweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na viwanja vya ndege.
Kweli mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa ndege umetunufaisha kwa kiasi kikubwa. Kwa Kwa sisi vijana.
Upanuzi wa uwanja huu wa Moshi Airport tunategemea utatuongezea kipato kwa maana ya kwamba tutapokea wateja watakaokuwa wanatua hapa kutoka viwanja mbalimbali vya hapa Tanzania. Tunafikiri ni uwekezaji mzuri, ni fursa hata pia kwa biashara nyingine kukua, kuzunguka maeneo ya hapa. Tunategemea pia barabara, nafikiri itakamilika muda sio mrefu, kwa hiyo miundombinu ya uwanja itakuwa sawa na rafiki.
Haya ndiyo mabadiliko makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kuyatekeleza kwenye kutengeneza miundombinu madhubuti kwa fedha za ndani zaidi ya bilioni 12 ambazo zimewekezwa hapa. Sina la ziada, naeka nukta kutoka hapa katika kiwanja cha ndege cha Moshi, Moshi Airport. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo.